Amini Bwana awapenda, amini atawabariki, atawahurumia wote wamjiao yeye. Kweli tutaiona furaha tukifika kwenye raha kuu. Haleluya, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Kweli kweli tutaiona furaha moyoni tukifika kwenye raha kuu. Haleluya, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anaweza, Yesu anakujua, Yesu anakuona, anajua mambo yote, anaweza kukusaidia katika yote. Endelea kumpenda Yesu, endelea kumkaribia Yesu. Hongera sana kwa Jumapili hii nzuri kabisa katika asubuhi hii njema. Karibu sana katika wakati mwingine mzuri tupate kusikia neno la Bwana, neno la uzima, neno la wokovu wetu, neno la ushindi. Bwana amependa tena kutupa nafasi. Karibu tupate kuomba. Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu. Asante Mwokozi unayetuokoa milele na milele, umetuokoa na umetupa neema yako tena saa hii. Ninakushukuru Baba mwenye enzi yote na mwenye nguvu, nami ninaomba uweza wako, nguvu zako na mapenzi yako yatimizwe tunapolisikia neno lako la uzima, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina, amina. Karibu sana tupate kujifunza hapa neno la uzima. Acha kwa neema ya Mungu tena tumepewa sasa tukatafakari juu ya kuijua kweli kwa neno la kweli. Ujumbe wa saa hii unatoka katika Hosea, alafu tutasoma katika Zaburi. Neno la Mungu hapa ni kwamba ijue kweli kwa neno la kweli. Tafakari ya asubuhi Jumapili hii na hata siku zinazoendelea sasa katika maisha yetu ni hivi: ijue kweli kwa neno la kweli, ijue kweli kwa neno la kweli. Hosea sura ya 4 mstari ule wa kwanza nitasoma mpaka ule pale wa tatu. Anasema hivi: lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakaao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini, huruka mpaka na damu hugusana na damu. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, naam samaki wa baharini pia wataondolewa. Amen. Lisikieni neno la Bwana enyi watu wangu, enyi taifa langu. Mungu anasema na taifa lake, watu wake Israeli, akisema lisikieni neno langu. Kwa nini anakuja na ujumbe huu kwao? Kwa nini Mungu ameamua kuinuka, anatamka, anasema Mungu ana jambo ameliona aliko sawa, na anaona haipo kweli, na anataka waijue kweli, waiishi kweli, waitumikie kweli. Anasema hapana kweli katika nchi, ila uongo umetawala, na dhuluma na uwaji na wizi na mabaya yametawala. Sasa ijue kweli kwa neno la kweli, ijue kweli kwa neno la kweli. Unatafakarije habari hii? Ijue kweli kwa neno la kweli. Mungu anataka tuijue kweli. Mungu anataka tuifahamu kweli. Mungu anataka tuijue kweli yake. Haleluya. Anataka watu wake watakatifu, taifa ili teule, waishi katika kweli, waijue kweli. Anasema sikieni, nina mateto nanyi yenyi mkao katika nchi, kwa sababu hapana kweli Wala kumjua Mungu katika nchi. Hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi, wala kumjua Mungu. Kumjua Mungu ndio kuijua kweli. Kumjua Yesu Kristo ndio kuijua kweli, maana hiyo ndio kweli yenyewe. Anasema nao kwamba nataka mnijue mimi, mnitumikie mimi, muijue kweli. Ukijua kweli utaishi maisha ya kweli. Usipoijua kweli utaishi maisha ya uongo uongo, utaishi maisha yaliyo kinyume na Bwana. Kwa hiyo ishi kwenye kweli ili ujazwe kweli. Ishi kwenye kweli ili maisha yako yawe ni kweli na vitu vyako viwe ni kweli. Ahadi za Mungu ni ndio, ahadi za Mungu ni kweli. Hapa anasema hakuna pia ahadi za kweli. Wanavunja ahadi, wanavunja ahadi. Watu ambao wanaiacha kweli wanaigeukia uongo. Hasa Mungu apendezwi na mambo haya. Jumapili ya leo tafakari kwa habari ya kweli ya Bwana. Je, maisha yako yako ndani ya kweli? Haleluya. Je, maisha yako yako ndani ya kweli? Tafakari na kupata uhakika kwamba maisha yako yamekaa ndani ya kweli au hayako ndani ya kweli. Unaijua kweli? Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako umeijua kweli ya Mungu? Swali lingine la msingi kubwa la pekee. Katika maisha yako umeshaijua kweli ya Mungu? Haleluya, haleluya. Katika maisha yako umeshaijua kweli? Jambo lingine, je, unaishi maisha ya hiyo kweli? Unayaishi maisha ya hiyo kweli? Haleluya. Katika maisha ya mtu lazima kuna kimoja kitakachozidi kingine. Kuna moja litakuwa kubwa, kuna moja lingine hivyo litakuwa dogo. Kuna kuzidiana. Sasa katika maisha ya mtu lazima kuna kimoja kilichozidi kingine, ama kweli ya Mungu au uongo ambao toka kwa shetani. Katika maisha ya wanadamu wanayoishi lazima kuna vitu ambavyo au kuna jambo ambalo lina nguvu zaidi. Jichunguze utaona. Sasa ni kipi kimepata nguvu kwako? Ni kipi kimepata nafasi kwako? Ni kipi kimepata kutawala kwako? Ni kipi ambacho ni kipaumbele chako kwenye maisha yako? Je, umeijua kweli? Tena nakukumbusha, unaishi kwenye kweli? Haleluya! Umeijua kweli? Unaishi kwenye kweli? Haleluya! Bwana apewe sifa. Anasema hapana neno la kweli ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini na alafu anasema huruka mipaka na damu hugusana na damu. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, nchi itaomboleza. Mungu anasema kweli ikikosekana kwenye maisha ya mtu, ikikosekana kwenye nchi, kwenye taifa, kweli ikikosekana ndani ya Tanzania, kuna maangamizo. Kwenye maisha yetu kweli ikikosekana kuna maangamizo yanakuja. Kwa hiyo ni vizuri tukayaishi maisha ya kweli ili kukimbia maangamizo ambayo Bwana atayaachilia. Mungu ni wa upendo na wa rehema, lakini anapenda tuyaishi maisha ya kweli ili aendelee kupendezwa, kwa sababu yeye kwake hakuna uongo, kwake kuna kweli. Una mambo mengi unasubiria. Inawezekana una maumivu ndani ya moyo, inawezekana umekaa miaka mingi hujapokea. Mungu ahadi zake ni kweli. Endelea kufanya au kuyaishi maisha ya kweli, kwa sababu ahadi zako Mungu alizokuahidi au vile uliomba Mungu na vile ulimtarajia Bwana, yeye ni kweli na atakutimizia kweli ahadi yake. Haleluya! Atatimiza alichokisema kwa hakika. Hebu itazame Zaburi ile ya 119 mstari wa 43. Zaburi ya 119 mstari ule wa 43, hebu tuiangalie. Zaburi ya 119 mstari 119 mstari ule wa 43, neno takatifu lasema hivi, neno la Mungu lasema hivi, anasema usiniondolee neno la kweli kinywani mwangu kamwe. Aha, maana nimezingojea hukumu zako. Usiniondolee neno la kweli kinywani mwangu kamwe, maana Nimezingojea hukumu zako. Usiniondolee neno la kweli. Ni maombi kwamba Bwana Mungu asimwondolee neno la kweli kwenye maisha yake, kwenye kinywa chake. Ni maombi ya kipekee makubwa sana. Usiniondolee neno la kweli kinywani mwangu, maana yake ndani ya moyo, kwa sababu kinachotamkwa kutoka kinywani kimetoka ndani huko. Ni maombi ya pekee, anaomba asiondolewe neno la kweli, kweli siondoke kwake, bali kwake kukae kweli siku zote, aishi kweli, atamke kweli, aseme kweli, awaze kweli. Usiniondolee. Ni maombi ya kuomba Bwana asikuondolee maisha ya kweli, Bwana asikuondolee neno la kweli, Bwana asikuondolee kweli kwako, kweli ikae siku zote. Haleluya. Huyaishi maisha ya kweli nyakati zote, huyapewe maisha ya kweli wakati wote, yawe ndio kipaumbele chako. Atukuzwe Yesu milele na milele. Usiniondolee neno la kweli kinywani mwangu. Haitakiwi kweli iondoke kwako, kwa sababu ikiondoka uongo utatawala, dhuluma itatawala, uharibifu utatawala, shetani atashangilia. Utaishi maisha ya vurugu, maisha ya mateso. Ila ukiishi kwenye kweli utaishi maisha ya baraka, maisha ya utulivu, maisha ya amani. Hata kama una kiwango kidogo cha fedha au una hali ambayo si nzuri ya kiuchumi, bado utaishi maisha ya raha. Shida kubwa sasa, watu wengi wanaishi maisha ya uongo, maisha ya kudanganya. Wewe usikubali hayo, kwa sababu hayo ni maisha ya gizani, ya walio wa giza. Wewe sio wa gizani, wewe ni wa nuruni. Unamwamini Bwana, wewe ni wa nuruni, ishi nuruni. Haleluya! Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Twende tena 119 mstari wa 160. Mstari wa 160 katika Zaburi ya 119 mstari wa 160. Ngoja tuone tena, anasema hivi: jumla ya neno lako ni kweli, na kila hukumu ya haki yako ni ya milele. Jumla ya neno lako ni kweli. Jumla ya neno la Mungu ni kweli, na kila hukumu itokayo kwake ni haki, tena ya milele. Jumla ya maneno ya Bwana, jumla ya neno la Bwana, jumla ya mambo yote ya Mungu wetu Baba wa milele ni kweli. Jumla ya yote aliyonayo ni kweli, hakuna uongo hata chembe, hakuna uongo hata nukta. Yote ni ndio, ni safi, ni kweli, ni hakika. Kwa Bwana ni hakika, kila kitu kwa Bwana ni hakika, ni kweli. Hivyo ndivyo anavyotaka tuyaishi hayo, ndiyo anayoyataka yawe upande wetu, iwe sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo jumla ya neno la Mungu wetu ni kweli, na kila hukumu ya haki yake ni ya milele. Kwake iko hukumu ya haki, kwake hutoka haki. Jina la Bwana libarikiwe sana, asifiwe sana Bwana. Zaburi ya 132 pia, hebu tuiangalie tena Zaburi ya 132 mstari wa 11. Zaburi ya 132 na mstari wa 11. Haleluya mpendwa, Bwana akubariki akusaidie. 132:11 anasema, Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma akalihalifu. Baadhi ya wazao wa mwili wako nitawaweka katika kiti chako cha enzi. Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma akalihalifu, hatarudi nyuma akabadilika, hatarudi nyuma akawa kigeugeu, hatarudi nyuma akasema vingine tofauti tofauti. Mungu akisema amesema, anasema amekusudia kukuponya na kuponya, kukubariki atakubariki, kukuinua atakuinua. Mungu amekwisha kuapa kwa Daudi kupitia yeye, maana ni uzao wa Ibrahimu kuja Daudi kuja Yesu, ni uzao ambao ni wa kiagano, ni uzao wa kiagano, kinabii, kiagano. Kwa hiyo ndani yake iko kweli tupu, ahadi zilizoahidiwa ni kweli. Kwa hiyo watu wanahangaika na kuwa na maisha ya uovu na dhambi kwa sababu wanatafuta kufanikiwa. Mafanikio yalishaambiwa, yalishaahidiwa, yapo tena makubwa. Kwa watu wako kwenye mateso ni kwa sababu wanatafuta maisha, maendeleo. Sasa hatujajua kwamba kumbe hayo yote yako tayari tulishaahidiwa, yako kwenye agano, yako kwenye patano. Bwana anasema alichomwapia Daudi hakika atakifanya, hatarudi nyuma kugeuka tena kusema hapana.
Ameshasema ni ndio, ni ndio. Akisema ndio, nani hawakupinga? Akisema ndio, nani akatae? Ndiyo yake ni ndio. Bwana akisema ndio ni ndio. Akisema ni kweli ni kweli, kwamba ni kweli tupu, haina chembe ya udanganyifu. Kwa hiyo Bwana amemwapia Daudi neno la kweli, hatarudi nyuma kulihalifu. Bwana ametoa ahadi ya kweli kwako, hakika atakutimizia, hakika atakukamilishia. Hakusema uongo na hatasemaga uongo. Haleluya! Hakika Mungu atakutimizia haja ya moyo wako, atakufanikisha. Ijue kweli, yaishi maisha ya kweli. Bwana akubariki. Baba, ninaomba neema yako na baraka yako juu ya msikilizaji na mtazamaji huyu. Ninaomba ukaiponye nafsi yake na kuijaza ikaishi ndani ya kweli. Naomba rehema zako juu ya msikilizaji na mtazamaji. Ninaomba fadhili zako zikawe pamoja naye. Ninaomba mapenzi yako yakatimizwe kwake. Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Bwana Yesu, asante kwa neno lako. E Jehova Bwana, nashukuru kwa ajili ya neno lako. Ninaomba likafanyike baraka, likafanyike uzima, likafanyike uponyaji kwa huyu msikilizaji, mtazamaji. Bwana Baba, naomba uweza wako tuletee kuyaishi maisha ya kweli, maisha ya furaha, maisha ya baraka, maisha ya kweli. Ninaomba mjaze neema Bwana kwa neno lako, Zaburi ya 132 mstari ule wa 11, ulimwapia Daudi na umemwapia neno la kweli, utarudi nyuma na kulihalifu, utarudi nyuma tena na kubadilisha badilisha. Naomba msikilizaji na mtazamaji ajue hili, atembee sasa akijua Baba wa mbinguni umeahidi kilicho kweli. Yesu Kristo ni kweli, na tutatimiziwa, tutafikishiwa, tutatendewa sawasawa na ahadi zako. Ninaomba sasa endelee kujua hivyo, endelee kutambua hivyo. Bwana mbariki, Bwana mponye aliye na udhaifu, Bwana mguse, neema yako imjaze, ayaishi maisha ya kweli, aipende kweli yako, akae ndani yako. Endelea kuomba sasa mpendwa, omba Bwana akujaze kweli, akujaze maisha ya kweli, akujaze furaha ya kweli katika jina la Yesu Kristo. Bwana akubariki, Bwana akujaze, Bwana akuhudumie. Yeye ahadi zake ni ndio na kweli, ahadi zake ni hakika, atazitimiza kwako, atafikisha kile alichokusudia kufikisha. Akubariki sasa kwa neno hili, akujaze nguvu sasa. Nami naomba tiwa nguvu tena na tena na tena katika jina la Yesu Kristo. Wezeshwa, wezeshwa kwa uweza utokao juu katika jina la Yesu. Wezeshwa kwa uweza wake ili uyaishi maisha safi, maisha ya kweli, na uamini kwa Bwana kwamba alichokisema ni ndio, ni kweli, wala hatasema uongo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea kubarikiwa, endelea kutunzwa na Yesu, endelea kufanikishwa, endelea kuwezeshwa katika jina la Yesu. Bwana akubariki, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili tena na tena. Oh, neema ya Bwana ni kuu sana, ni kuu sana. Kumbuka kusubscribe hapo kwenye simu yako ili uendelee kupokea taarifa, ujumbe, neno la Mungu, ibada na yote yanayoendelea katika YouTube channel hii. Kumbuka kusubscribe hapo kwenye simu yako, kuna mahali pa kubofya, pa kugusa hapo kwenye kengele hapo wameandika subscribe, kushare na kulike hapo, gusa kwa utukufu wa Bwana Yesu. Bwana akubariki, Bwana akutunze, Bwana akupe neema tena. Uendelee kuomba, uendelee kuimba, usinyamaze. Ikawe ni Jumapili nzuri ya baraka na njema ya furaha kabisa katika jina la Yesu Kristo. Nakupa namba ya simu 0787 627591. Namba hiyo nairudia tena 0787 62 75 91. Barikiwa na Yesu. Iwe Jumapili nzuri ya furaha, ya amani. Tafuta zaidi maisha ya kweli. Amini Bwana akupenda, amini atakubariki, atawahurumia wote wamjiao yeye. Kweli tutaiona furaha tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu.